Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, asilimia 10 tulipitisha kwa mabadiliko ya sheria mwaka 2019. Lakini taarifa za Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali kuhusiana na asilimia 10 ya mwaka 2021 zilipotea bilioni 47.5. Za mwaka 21/22 iliyotoka juzi zimepotea bilioni 88. Swali langu kwa waziri, kwa kuwa wakurugenzi ambao ndio accounting officers wamepewa majukumu ya kusimamia hizi fedha, kuhakikisha wanapata watu sahihi hizi fedha, lakini wakurugenzi hawafanyi hivyo, matokeo yake fedha nyingi zinapotea. Ni lini serikali inapanga kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya accounting officers huko kwenye halmashauri zetu wanaoshindwa kutekeleza wajibu wao kikamilifu?
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima James Mdee, mbunge wa Viti Maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli moja ya changamoto kubwa katika mikopo ya asilimia 10 ni kasi ya marejesho kwa vikundi vilivyokopeshwa. Na Mheshimiwa Spika, serikali imetambua changamoto hii na ndio maana katika miaka 3 mfululizo kasi ya urejeshaji imetoka asilimia 62 mwaka 2018-19 mpaka asilimia karibu 80 mwaka 21-22. Lakini pamoja na changamoto hiyo, Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua kwa accounting officers, kwa maana ya wakurugenzi katika halmashauri zetu ambao walithibitika kutosimamia ipasavyo marejesho ya mikopo ya asilimia 10, na zoezi hili la kuchukua hatua kwa accounting officers ni endelevu. Kila mara serikali itakapotambua kwamba kuna mkurugenzi hajatimiza wajibu wake na fedha hazijarejeshwa, lazima atachukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu za utumishi na kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Asante.